Mimpola mzibanda wakunene wanangu bategula kwinene.
Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vyote vya JPTV habari za uhakika. Mimi naitwa Director Almasi. Kwa mara nyingine tena nawaletea habari ya kusisimua, habari ya majonzi na habari ya kutisha. Habari hii imetoka huko Dodoma, mkoani Dodoma, halmashauri ya Dodoma, kijiji cha Nyerere au tunasema mtaa wa Nyerere. Karibu sana, ungane nami mwanzo mpaka mwisho kwenye tukio hili hapa la mwanaume mmoja aliyemuua mke wake anayekwenda kwa jina la Rebeka, ikisemekana kwamba kisa ni wivu wa mapenzi. Baada ya mwanaume huyo ambaye jina lake limehifadhiwa kumuua mke wake, aliamua kumchukua na kwenda kumfukia kwenye shimo la choo. Na baada ya kumfukia mke kwenye shimo la choo, akaamua kwenda polisi na kutoa taarifa ya kwamba mke wake ametoweka, yaani amepotea. Mwananchi mmoja ambaye alikuwa ni kama shuhuda wa tukio hilo likianza mwanzo mpaka mwisho hakukubali. Baada ya kupata taarifa kwamba kuna mwanamke kapotea, alichoamua kufanya ni kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi na kusema kwamba mwanaume huyo anayesema kwamba mke wake aitwaye Rebeka amepotea hajapotea, bali amemuua na kumfukia kwenye shimo la choo. Ndipo polisi wakaamua kwenda katika kijiji hicho na mtuhumiwa wa kwanza akawa ni yeye mwenyewe. Ah, dunia inaisha. Basi hapa nipo na mwenyekiti anaitwa Hamisi Harun Zakayo. Naye pia alithibitisha maneno haya na alikuwa na haya ya kuelezea. Tumsikilize.
Kwa majina anaitwa Hamisi Haruni Zakayo, mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya mtaa wa Nyerere. Kufika hapa nikakuta mkuu wa kituo pamoja na maaskari wengine na mtuhumiwa akiwa kakaa hapo chini. Baadaye wananchi wakajaa, mkuu wa kituo akawatuliza wananchi wakatulia, akaanza kutoa maelezo kwamba jamani, sisi tulipewa taarifa, huyu kwanza ndugu alikuja kutoa taarifa kwamba kapotelewa na mke wake, lakini baadaye kuna mwananchi alipiga simu na kutoa taarifa kwamba huyu aliyekuja kutoa taarifa kwamba mke wake kapotea ni habari ya uongo, sio ya ukweli. Alimpiga mke wake na akamfukia kwenye shimo la choo. Naomba mfanye taratibu za kufuatilia, mtabaini, mkachunguze, mtabaini hilo tatizo.
Haya, kama ulivyomsikia mwenyekiti Harun wa mtaa wa Nyerere alivyoelezea kwamba mwanaume huyo anasema kwamba yeye kisa cha kumuua mke wake kilikuwa ni alipokuwa amerudi usiku kutoka kuangalia mpira. Kwenye giza aliona kama vile mwanamke wake ambaye ni mke wake Rebeka yupo chini na mwanaume mwingine yupo juu. Kwa hiyo ikawa ni kama fumanizi. Kwa hasira akaamua kuchukua gongo ambayo inasemekana kwamba ni mpini wa jembe na kwenda kwa nia ya kumshambulia mwanaume yule anayechepuka na mke wake. Lakini kwa bahati mbaya gongo lile mwanaume yule alilikwepa na gongo hilo kumkuta mke wake kichwani, yaani akampiga mke wake gongo la kichwa na hapo hapo mke wake akafariki.
Mzaji akasema yeye alikuwa kwenye mpira, alirudi majira ya saa 6 usiku. Alivyofika akawa anaona kagizagiza kwenye hii nyumba kwa nyuma, yani kwa nje pale, akawa anaona kama kagizagiza fulani, yani kama kuna watu. Baadaye alivyoacha simu kumulika hivi, akaona kuna watu, mke wake kalala na mwanaume kalala juu. Alikuwa na lifimbo fulani, yani ni mpini wa jembe. Akataka, alivyokuwa anadai, akataka ampige yule mwanaume wa juu. Alivyofanya hivi kichwa, lile fimbo likafikia kwenye kichwa cha mke wake, na hatimaye umauti ukamfika, na ndo akafanya zoezi la kufanyaje, la kwenda kumtumbukiza kwenye shimo la choo.
Swali la kujiuliza, kama ni kweli tukio hili alifanya kwa bahati mbaya, ni kwa nini akwenda kutoa taarifa kituo cha polisi Na yeye kuchukua maamuzi ya kuchukua mwili na kwenda kuufukia chooni. Na je, alisahau kwamba mwanaume huyo ambaye alimkuta na mwanamke wake hapo alikuwa ni shahidi wa kwanza kabisa ambaye angeweza kutoa ushahidi ya kwamba kamuua mke wake, kwa sababu yeye mara ya mwisho ni kwamba alimwacha yeye na mke wake. Aya, hapa nipo na Peter Amri Robert. Huyu ni afisa mtendaji wa mtaa wa Nyerere, kata ya Matumbulu, halmashauri ya wilaya ya Dodoma. Naye alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na tukio hilo. Hasa yeye anazungumzia swala hili kwamba ni kweli baada ya kumbana shahidi, baada ya kumbana mtuhumiwa akamuonesha maeneo, na moja ya eneo ambalo mtuhumiwa alimuonesha ni kwamba baada ya kumuua mke wake alionyesha eneo alilomfukia mke wake ambalo lilikuwa ni kwenye shimo la choo ambapo aliamua kumfukia mke wake. Akisheria hauwezi ukafukua maiti hiyo mpaka upate kibali kutoka mahakamani cha kufukua eneo hilo. Kwa hiyo mtendaji anakiri kwamba wanasubiri kibali kutoka mahakamani ili waweze kufukua mwili wa marehemu Rebeka. Tumsikize mtendaji kidogo.
Mtaa umepata simanzi, majonzi. Kwa hivyo tuko hapa na hii ndio nyumba ambayo alikuwa akiishi marehemu pamoja na mumewe mtuhumiwa ambaye anatuhumiwa kumuua marehemu. Tuko hapa baada ya taratibu za awali kufanyika na jeshi la polisi, uongozi wa serikali ya mtaa Nyerere kata ya Matumbulu kwa ushirikiano na viongozi wengine pamoja na wananchi. Tuko hapa kwa ajili ya kusubiri taratibu zingine kutoka jeshi la polisi ambazo ni kupata kibali kutoka mahakamani kwa ajili ya kuja kufukua mwili ambao umetupiwa, umezikwa katika shimo la choo.
Asante. Hapa ni JPTV, habari za uhakika. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Vile vile unaweza ukacomment chochote hapo chini. Mwisho kabisa nipo na Haruna Ndaru Kamajaa. Huyu ni babake mdogo na mtuhumiwa. Yeye pia ameeleza, ametoa ushahidi wa tukio lilivyoenda mwanzo mpaka mwisho. Kubwa zaidi anasema kwamba hawa bwana mbali na wivu wa kimapenzi ambayo inasemekana, huyu mwanaye mtuhumiwa vile vile ni mlevi sana. Mlevi sana. Kwa hiyo mara kwa mara wamekuwa akigombana na mke wake, wamekuwa akipigana na mke wake mara kwa mara. Lakini mara nyingi baada ya kupigana na mke wake alikuwa vile vile pombe zikiisha wanasuluhisha na mambo, maisha yanaendelea. Tumsikize Bwana Harun Ndaru Kamajaa huyu hapa.
Tabia zake zimekuwa za ugomvi wa mara kwa mara. Zimekuwa za ugomvi wa mara kwa mara. Mimi mwenyewe nimejaribu kusuluhisha, na nilivyoona kwamba kusuluhisha mimi peke yangu sasa inakuwa inaniwia vigumu, nikamwambia sasa ugomvi wenu sasa unapokuwa unatokea, hebu nendeni kwa viongozi wa serikali. Na kuna kipindi aliwahi kumpiga mkewe, mimi nikiwa shambani Mvumi. Mwenyekiti hakuacha, alinipigia simu. Baada ya kunipigia simu kwamba Isaac amempiga mkewe, nikamwambia sasa kama amempiga mkewe, naomba kwa sababu bado niko mbali, naomba nikirudi nimkute kituo cha polisi. Ndivyo nilivyomjibu mwenyekiti. Na siku hiyo Rebeka alilala kwa mwenyekiti. Lakini baada ya kutoka kule nimerudi nikakuta wamesuluhishana. Kwa hiyo suluhu yao sikuelewa kwamba aliyesuluhisha ni nani.
Mwisho kabisa tupo na majirani kama mashahidi ambao nao pia katika tukio lilipotokea wao ni wakazi wa eneo hilo na ni majirani. Nao pia wameelezea matukio ambayo anayafanya mtuhumiwa huyo ambaye alimuua mke wake aitwaye Rebeka.
Kwa jina mimi naitwa Yulia Bwanga Matonya. Mimi ni jirani, afu ni mkwe wangu yule mkwe wa kaka yangu ambaye ni mtoto wa mama mkubwa. Lakini Isaac ni kila siku ilikuwa yeye na ugomvi na mke wake. Akienda tu kwenye pombe anasema katafute hela, akienda kutafuta tena anakuja mara ananyang'anywa, mara yani ilikuwa ni kero kwetu, kama ni kero Isaac.
Sasa mpaka ametimiza ameua.
Jina langu naitwa Agnesi Andrea Mwaruko. Kila mara kwa mara tu walikuwa wanagombana. Ugomvi wao tu ni wa muda mrefu. Tulikuwa tu wanagombana mara kwa mara. Wanaenda serikalini huko wanaamuliwa, wanarudi tena wanakaa vizuri, ila tu ugomvi wao ni wa muda.
Basi kwa kusema hayo, leo ndo nimekuandalia habari hiyo ya kusikitisha inayomuhusu mwanaume mmoja aliyemuua mke wake na kumfukia kwenye shimo la choo, ikisemekana kisa ni wivu wa kimapenzi. Mimi ninaitwa Director Almasi wa JPTV, habari za uhakika. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni sana. Chao.